Kujeni niwapeleke Shein. Twende shopping. Let's go. Ukiangalia sana mi napenda kofia. So nilibuy hii. I hope mmeiona nayo kwa video hapo hivyo. Nilibuy hiyo. Utajionea bei. Nikabuy hiyo dress. Mi napenda kofia sana. Nikabuy hizo viatu. Ni supu. Ni supu, ni supu, ni supu kabisa. Ingawaje inanifinya tu kidogo. Ilikuwa inatakikana niitishe 42, but nikaona siniitishe 41. But inanifinya kidogo tu, hainifinyi sana, yani kidogo tu. Alafu nikajibuyia hizi viatu, nazipenda sana hizo open. Alafu bill ikakuja 275.83 riyal. You see? Aka ndio ka shopping nilijifanyia ka kwanza. So, ka shopping ka last ndio haka. Ka shopping ka last ndio haka. Haka ka shopping kako na hoodie. Mi napenda hiyo jumper ni supu. Nikajibuyia uto tumafuta. At least nikuwe bright kidogo. Alafu mi napenda kushona. Nikajibuyia hizo nini za kushona. Hizo crochet za kushona. Nikajibuyia hii mashini natoanga. Mi sipendi nywele kwa mapua. Nikanunua kwa mashini, napenda belt, nikabuy. Nikasema wacha nijibuyie hizi trouser mbili. Ndio nikae supu. Alafu nikasema wacha nijibuyie hii mafuta papaya, nitakuwa najipaka katikati ya mguu, imekuwa nyeusi sana. Ndio kababa akiangalia anasikia iko poa. Alafu mi ni msee wa makofia mazee. So nikabuy hii ya blue na white. Then nikajibuyia lipstick. We, napenda hiyo color. Alafu nikabuy hizi mbili. Moja napelekea rafiki yangu, ingine nitabaki nayo. Then nikajibuyia kabag kadogo. Hako ndio kabag nitaingia nako kwa ndege. Then unaona hii mafuta iko hapa hivi, unaona hapa chini ya macho ni black, hapa chini ya macho ni black. Hii inasaidia kutoa hiyo. Niliambiwanga na msichana wa Waiguru, niliona anajipaka. Nikasema hata mimi wacha ni order. Then nikajibuyia viatu. Sasa hii round nikabuy viatu namba 40, 42. I hope itanitosha. Hii nini inaitwa nini? Hii shopping ikakuja 398. Okay, so nangojea shopping itakuja.